Siku ya leo msanii Mbosso Khan ameposti kwa mara ya kwanza kwa kutoa shukrani kwa wanasimba katika siku iliyopita ya Simba Day kwa performance iliyoifanya, lakini pia amewapongeza mashabiki pamoja na uongozi kwa creativity ambayo imeifanya na watu wamepokea vizuri sana. Na tunafahamu kwamba hapa katikati kulikuwa na competition ya creativity ya ubunifu kati ya matamasha mawili Simba Day pamoja na Yanga Day, lakini pia moja kati ya tamasha ambalo limesifiwa sana ni miongoni mwa tamasha la Mbosso Khan. Creativity iliyotumika, ubunifu ambao umetumika kwa kusherehesha tamasha la Simba Day umekuwa ni moja ya ubunifu ambao umevutia watu wengi sana, na hata pia timu pinzani by the way ni kitu ambacho pia kimeleta hamasa mpaka msanii mwenyewe akafeel great kwamba kitu alichokifanya ni kikubwa sana. So leo ametoa shukrani zake za dhati kwa mara ya kwanza pia kwa performance ambayo ilifanya na maandalizi ambayo imeyafanya. Pia imepost kwenye page yake ya Instagram, imeandika hivi, mimi nanukuu kitu ambacho amekizungumza Mbosso Khan baada ya kuposti show ambayo ilikuwa na perform iliyopita ya Simba Day. Anasema hivi, anakwambia asante sana kwa kuniamini na kwa kunipa nafasi hii adhimu ambayo mngeweza kumpa mtu yoyote mumtakae, na badala yake mkanichagua mimi kuwa headliner wa tamasha hili kubwa la kihistoria Simba Day. Kwangu mimi hii ni tamasha langu kubwa la kwanza kuwahi kulifanya uwanjani lililohusiana na mpira wa miguu katika maisha yangu ya muziki. Ndo maana nilichagua kufanya kila lililo ndani ya uwezo wangu ili kuhakikisha nawapa furaha mashabiki na wadau wa Simba Sport Club. Ndio maana kwangu halikuwa tu tamasha, bali niliona kama platform ya kuonyesha sehemu ya vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu amenijalia na pengine hamkuwahi kuviona hapo awali, mfano kuigiza kwa uhalisia wa daraja la juu, kuimba na vingine ambavyo viliwavutia. Almanusra nitoe uhai kwenye kuandaa furaha kwa wanasimba. Siwezi kusema ni kiasi gani cha pesa nimetumia kwenye hili, ila fahamu kila nilichofanya ni kwa sababu ya mapenzi yangu makubwa na klabu hii pendwa ya Simba Sport Club. Nina imani mulifurahi kama kuna sehemu niliwakosea au palikuwa na mapungufu, naomba mnisamehe, sababu mimi ni mwanadamu, siwezi fanya vyote kwa ukamilifu. Huo ni ujumbe ambao Mbosso Khan ameurelease na ameutoa kwa mashabiki zake kwa kitu ambacho amekifanya. Katika vitu ambavyo vikubwa ambavyo amevifanya performance za mpira, hii kwake anachukulia ni kubwa sana, kwa sababu hajawahi kufanya performance kubwa kama hii ya Simba Day. Lakini pia kuna kitu ambacho amekizungumza hapa, anakuambia pengine kuna talent zingine ambazo humfahamu Mbosso kupitia hizi teaser au kupitia siku ya Simba Day. Mumefahamu kwamba Mbosso pia ni mzuri pia katika kuigiza movie za action, lakini pia kwenye kuvaa uhusika zaidi, na ametugusia kwamba hii trailer ambayo ilishuti kipindi ya Simba Day ambayo imepita. So hii ni moja kati ya trailer ambayo ilimpa mikakasi sana Almanusra imtoe uhai wake. Kapitia vitu vingi sana kwenye action, lakini pia kuna video ambazo ilikuwa anaziposti tulikuwa tunaona kabisa. Moja kati ya video ambayo akiruka, anaruka, anajaribu, ananyanyuka, anajaribu. Hii inamaanisha kwamba kuna vitu vingi alivipitia kwenye behind the scene ambayo ilionyesha kwenye mitandao yake ya kijamii. So una kipi cha kumwambia Mbosso Khan kwa ile performance ambayo ameifanya, lakini pia kwa namna ambavyo umeona vipaji vyake vyote ukilinganisha kuigiza, lakini pia ku action na kuvaa husika kinomanoma. Hii ni Bongo Plus TV. Mimi naitwa Riziki Bwana Libia Kitengo Genathi Mo.